Tuanze. Mara nyingi Waafrika huhangaishwa na kupitia mchakato unaochukua muda mrefu ili mradi wapate visa au kibali cha usafiri kuelekea taifa lingine. Sasa kupitia ripoti iliyoorodhesha nguvu za pasipoti zote duniani inaonyesha kuwa nyingi ya pasipoti za bara Afrika zipo katika nafasi za mwisho katika orodha hiyo. Mwanahabari wa BBC Ciru Muriuki kupitia taarifa yake iliyosomwa na Phyllis Mwatee anatupa ufafanuzi zaidi wa jinsi baadhi ya pasipoti za Afrika zinaonekana kuwa hafifu kuliko zile za bara nyingine.
Fikiria hili. Wewe ni Mwafrika kutoka taifa la Nigeria. Umetoka kufunga harusi na unataka kuendeleza fungate yako kwingine, mfano mataifa yaliyo nje ya Afrika. Safari yako itajumuisha kuelekea bara Ulaya, labda Marekani, kutembelea jamaa na kadhalika. Safari yako pia inaweza kufikisha katika maeneo maarufu kama Vatikani, mnara wa Eiffel na kasri la Buckingham. Hata hivyo, una changamoto moja kuu: pasipoti yako. Pasipoti ya Nigeria iliyoorodheshwa ya 95 duniani kote. Raia wa Nigeria wanaweza kusafiri katika mataifa 47 bila ya visa, kibali cha kuingia katika nchi tofauti au hata kupata kibali hicho pindi tu wanapotua. Sasa hivi ndivyo hali ilivyo katika mataifa mengi barani Afrika. Aidha, walio katika nafasi za kileleta katika orodha hiyo ya pasipoti ni mataifa kutoka barani Afrika. Ni nchi mbili tu barani ambazo zimo katika nafasi ya juu ya 50. Kwa hiyo nini huathiri nguvu ya pasipoti? Wakati mwingine nafasi ya pasipoti huathiriwa na migogoro inayoendelea katika taifa husika, mfano kwa taifa la Libya ambalo limeshuka hadi nafasi ya 16 tangu mwaka 2010. Lakini kwa ujumla nchi zingine katika maeneo mengine wanaongeza nguvu ya pasipoti zao katika njia ya haraka mno kwa kuingia katika mikataba na nchi zingine. Turejelee safari yangu. Sasa iwapo wewe una pasipoti ya Nigeria, utahitajika kuwa na visa ya kusafiri au kuingia katika mataifa 180 duniani. Hii inajumuisha ulipaji wa visa, kufika wewe mwenyewe rasmi katika vituo vya ubalozi vya nchi unazotaka kusafiri. Cha kusikitisha, licha ya kufanya hayo yote, hauna uhakikisho kwamba utapata visa hiyo, kwani mara nyingine unakataliwa. Hii ndiyo shida nyingi inayowakumba Waafrika wengi walio na pasipoti za kutoka barani. Mfano, Mkenya sharti atimize masharti mengi wakati anapotuma ombi la kupata visa ya kuelekea Uingereza. Hii ina maana sharti awe na stakabadhi za benki za miezi kadhaa, awe amekata tiketi ya ndege ya kurudi, awe amehifadhi mahali pa kulala na sharti awe amelipa dola 125, na hata baada ya hapo hana uhakika wowote kwamba atapata visa. Kwa upande mwingine, raia wa Uingereza wanaweza kupata visa pindi wanapotua nchini Kenya. Lakini mbona hilo linafanyika hivyo? Je, wanaomiliki pasipoti za Kiafrika huenda wakajaribu kubakia katika mataifa ya ughaibuni kinyume cha sheria? La hasha. Kulingana na data kutoka taasisi ya sera kuhusu uhamiaji, ni asilimia 3 pekee ya wahamiaji waliotokea barani Afrika walioko kinyume cha sheria nchini Marekani. Kinachoshangaza ni kwamba asilimia 5 ya wahamiaji walio Marekani kinyume cha sheria ni kutoka bara Ulaya. Kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi ya Pew, asilimia 23 ya wahamiaji walio bara Ulaya kinyume cha sheria wanatokea katika mataifa yasiyo bara Ulaya, ikilinganishwa na asilimia 17 wanaotokea maeneo yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara. Inaonekana watu wameanza kuona haya yote. Mwaka wa 2019, kundi la wanachama la bunge la Uingereza liligundua kwamba ombi la Waafrika kupata visa ya kuingia Uingereza lingekuwa na uwezekano wa kukataliwa mara mbili zaidi kuliko watu wenye asili tofauti. Ripoti hiyo iliashiria kuwa maombi hayo yalikataliwa kwa misingi ya maamuzi yasiyoendana, wakisema kuwa maamuzi tofauti pia yalichukuliwa kutokana na maombi sawa. Iwapo hali itabadilika, hilo ni la kungoja na kusubiria.